Kweli kweli.
Katika taarifa ya hivi punde, Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza msimamo mkali dhidi ya Venezuela kufuatia kitendo cha ndege za kijeshi za nchi hiyo kuripotiwa kufuatilia ndege ya Marekani katika anga za kimataifa. Akizungumza kupitia vyombo vya habari, Trump amesema wazi kwamba ndege yoyote ya Venezuela itakayothubutu kutishia usalama wa meli zetu itatunguliwa papo hapo. Kauli hii imekuja baada ya taarifa ya jeshi la Marekani kusema kuwa ndege ya kivita Venezuela aina ya SU Flanker ya namba 30 ilifanya mzunguko hatarishi karibu na ndege ya Marekani ya upelelezi katika bahari ya Karibiani. Jeshi la Venezuela kwa upande wake limekanusha tuhuma hizo likidai kuwa ndege ya Marekani iliingia katika anga yao bila kibali. Hali hii inaashiria ongezeko la mvutano kati ya mataifa hayo mawili huku Marekani ikiendelea kuiwekea vikwazo Venezuela na kuunga mkono upinzani dhidi ya Rais Nicolas Maduro.
Kweli kweli.
Mengine tulionayo siku ya leo ni kutoka kwa jeshi la FARDC limeweka wazi msimamo wake kuhusu ushirikiano wake na makundi ya kiraia mashariki mwa nchi maarufu kama Wazalendo. Msemaji wa jeshi hilo Jenerali Sylvain Ekenge amesema wazi kwamba ikiwa wanashirikiana na Wazalendo, hiyo haimaanishi kwamba wao ndio wanawaongoza Wazalendo. Kauli hii imekuja kufuatia maswali yaliyoibuka kuhusu uhusiano wa karibu kati ya vikosi vya serikali na makundi hayo ya kiraia, hasa katika operesheni dhidi ya waasi wa M23 na washirika wao. Jenerali Ekenge ameongeza kuwa vikosi vya FARDC kwa kushirikiana na Wazalendo Jasiri, MONUSCO na SAMIDRC vinaendelea kuzuia mashambulizi ya adui. Hata hivyo, hali bado si shwari. Mwaka huu FARDC ilitangaza kuhamia upande wa waasi kwa aliyekuwa kiongozi wa kundi la Wazalendo Kasereka Kabido ambaye alijiunga na M23 AFC. Pamoja na changamoto hizi, FARDC inasisitiza kuwa inalenga kudumisha usalama na mshikamano wa kitaifa kwa kushirikiana na raia wazalendo walioko mstari wa mbele. Kutoka mashariki mwa DRC hadi ulimwenguni pote, habari zinakujia popote ulipo. Ukweli uko hapa MWK TV.
Kweli kweli.